Usichukue, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Usichukue samani, sio mimi. Ah! Ah!
Shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndio ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking uncut. Hata nimefika.
Wewe nilikuza unatembea na mume wangu kanikatalia wewe.
Mimi mke wangu sikuachi.
Mimi lazima utaniacha.
Kuachi sababu nakupenda mke wangu.
Mimi sikutaki.
Kwa nini mke wangu unasema hivyo?
Sikutaki, nimekuchoka na tabia zako, sikutaki. Mimi shida talaka yangu tu.
Sawa mke wangu. Sawa mke wangu, mimi nakupenda mke wangu.
Mimi sikupendi sasa unalazimisha.
Ah.
Mimi sikutaki nakwambia.
Na mtu sikia.
Mimi talaka yangu utaitoa.
Sasa mnakongana maana asubuhi asubuhi kwa maana nini lakini?
Shida nipe talaka yangu sikukunje.
Sasa yake ndio hilo mke wangu na yeye jamani.
Ndio tumalizane.
Niachie basi kidogo.
Ah, siwezi kukuachia mpaka nipe talaka yangu.
Kwa shida nini? Naona mnalumbana lumbana tu asubuhi, watu wamelala saa hizi makelele. Shida nini?
Wewe umeitwa.
Sijaitwa.
Jua shughuli zako. Naomba talaka yangu.
Sasa mke wangu nisikilize basi nikwambie kitu kimoja.
Naomba talaka yangu. Shida ni talaka. Kwani lazima?
Sikiliza basi mke wangu basi, nisikilize basi.
Sitaki kuishi nawe, nimekuchoka. Kwani lazima lakini?
Sawa nimekuelewa.
Shida talaka yangu basi.
Sawa nimekuelewa mke wangu. Ila mke wangu kabla sijapata kako kwa gani? Eh? Wewe mtu akitanga mwende za kuna kuachaje mimi?
Mwanangu wewe unazingua sana. Unagombana gombana shemeji asubuhi asubuhi. Kama hakutaki mpe talaka yake aondoke. Wanawake wapo wengi.
Kwa ndugu yangu hujui mimi mke wangu nampenda. Mimi mke wangu nampenda sana. Na sitaraji kumwacha. Wewe unafikiri kwa angalia kitanga mbele kati yako? Kwa vipi? Na siku zote ambao acha mke upate shida. Yaani mke wa kwanza ndio huyo huyo. Mimi sio kama watu wengine ati wamwache mwingine, mwache mwingine. Mimi sina maneno hayo.
Watu wa Makonde, Wachaga, wa nini nao wameacha.
Kwa hiyo jina mke wangu ndio mbali, mimi mke wangu ndio mbali. Alafu mimi mke wangu nampenda.
Unaachana naye tu, kama akitaka talaka yake unampa.
Mtoto wa kitanga ile, mtoto nzuri. Wewe vipi wewe?
Hebu ngoja kwanza.
Nini tena?
Je, anakuja hapa.
Ah. Sorry na.
Kuja hapo saizi.
Ah.
Wewe tulia, mimi nakuja hapa.
Ah. Lakini mimi nina kazi unajua kufanya unajua.
Karibu dadangu. Hapo tunanyoa, hapo tunapaka black, hata bleach pia tunapaka, tuna scrub pale. Karibu. Manake nimekuona umesimama muda mrefu kweli.
Gray on the beats.
Bwana Chambela. Chambela.
Hey, hey.
Bwana hodi huku bwana.
Ah, bwana vipi bwana wewe na?
Ah.
Umekubaliana asubuhi unakuja saa hizi bwana.
Bwana maswaibu mengi ndugu yangu amenikuta.
Ah, maswaibu gani bwana na wewe na?
Leo bwana kumekucha vibaya mno.
Ah, nini kimekukuta ndugu yangu?
Mambo makubwa mno. Ah, wala sikutegemea. Bwana leo yamenikuta. Nimeota ndoto ya kwamba wale watoto wote sio wa kwangu.
Nini?
Nimeambiwa kwamba kwenye ndoto wale watoto sio wa kwangu.
Umeota, umeambiwa.
Nimeota.
Sasa si ndoto umeota?
Kwani si wote watoto wengine, ni wote familia yangu tupu?
Usije ukafikiria ndoto kwamba 95% zinakuwa za kweli, si kweli. Za ukweli zipo, lakini zingine si, lakini ndoto ulioiota usije ukaichukulia 100%.
Lakini bwana mama mtu nilivyomuuliza alikanusha kata kata. Lakini jinsi nimwangalia kwa sana, namwangalia kwa jicho, namwangalia sana. Ah, naona ni kweli kabisa, lakini alishindwa tu namna ya kuniambia kwa vile yuko ndani ya ndoa.
Sasa nisikize mzee mwenzangu, nakushauri.
Niambie. Haya.
Ndoto kama ndoto ziache ziwe ndoto, lakini usije ukagombana na mkeo ukaachana, ukaacha watoto ukawafukuza eti kwa sababu umeota watoto sio wako. Utachekwa kijiji kizima. Hiyo ndoto tunaota mamilioni ya hela, tunaota umenunua ndege, umenunua gari, unayo, ushawahi kupanda ndege? Lakini kwenye ndoto unaota. Nimeota niko Zanzibar, ushaenda? Hiyo ndoto.
Wewe bwana, wewe unanichanganya bwana. Mambo mengine haya ya kuchanganyana bwana. Nimekusikia bwana.
Sijakuelewa mwanangu.
Mwanangu wewe hujui tu. Yule demu yule. Mimi simjui wala nini mwanangu.
Naambia ukweli mwanangu.
Ah, muda ule wakati nakunyoa hapa, kila nikiangalia, mbona yule demu aniangalia?
Ah.
Kila nikiangalia, mbona yule demu aniangalia, kwani kuna nini? Ndio maana nikatoka. Sasa kutoka nilipotoka pale, nashangaa yule demu haongei, ananiangalia tu, kaingiza mkono mfukoni, kachukua simu yangu. Alipochukua simu yangu, akachukua eti akaandika namba zake.
Alikuwa anakupenda huyo.
Tulia basi mwanangu kunyoe.
Anyoe mwanangu. Ah, sasa.
Mimi sina habari na wanawake bana.
Wewe tena.
Hey, maharage hayajaiva tu hayo.
Supu yenyewe inatoa moshi hatari.
Hivi kuna kula kweli leo?
Tutakula hivyo hivyo. Hata saa 10 tutakula.
Hata hivyo nakujua mdogo wangu wewe ni mvivu.
Ungekuja kupika wewe sasa, kama mimi mvivu, ungekuja kupika wewe mwenyewe hodari.
Sasa mimi toka nimeanza kupika wewe huko tumboni mpaka leo hii hapa jamani.
Ndio ungeendelea. Apike mamako.
Mimi na wewe tena tutashindana mdomoni. Hivi nikuulize swali. Hivi ulisikia mzozo wa wazee humu ndani?
Mimi najua peke yangu dada. Kumbe hadi wewe umeusikia?
Hivi kwa yale makelele kweli kuna mtu atashindwa kusikia?
Oh. Tunafanyaje sasa?
Ina maana sisi sio watoto wa huyu mzee? Kama wewe mbona unafanana naye sana?
Ningeshangaa sana. Maneno mawili matatu mimi na wewe tusigombane. Wewe mbona mweupe?
Mimi nafanana na mama.
Basi damu moja.
Yaani Mudi sasa anafanana complete kasoro mwenzetu tu ana bangi kichwani.
Anakuja, ngoja kusikia.
Au itakuwa kweli eti? Mbona wewe mweusi kama hii?
Kama unasema kuondoka, ondoka. Kama una, naomba niache nipike maharage. Si umegoma kupika? Tusisumbuane. Usinivuruge sasa hizi. Tutagombana sasa hivi.
Na ya hivyo.
Utakuja kupika mwenyewe yasipoiva.
Gray on the beat.
Nakusikia vipi?
Alafu kwema.
Kwema, anaongea na nani?
Unaongea na Bago hapa.
Sijajua ulikuwa unamtafuta nani.
Nilikuwa nampigia nani Rudiga.
Unamaanisha Rudiga Senga Senga?
Rudiga Senga Senga.
We vipi, mbona unalia eh? Unalia nini? Kuna nini simu? Halo?
Halo.
Wewe mbona nimemkuta huyu mwenzio analia hapa, tatizo nini silifahamu?
Sijajua manake hapa mimi nimempigia simu. Yaani nilikuwa nampigia Rudiga.
Rudiga Senga Senga.
Nilikuwa nampigia huyo Rudiga Senga Senga. Sasa nashangaa nampigia simu, huyo analia.
Mbona huyo mtu alishafariki siku nyingi na huyu mtoto anailia hapa ndo mwanaye alivyozaa tu na yeye akafariki tokea miaka 17 huko iliyopita. Wewe umemuona wapi huyo Rudiga?
Amekufa? Inawezekana vipi sasa hii? Akati mtu kanipa namba leo tu hapo afu ananiambia amekufa. Inawezekana vipi sasa?
Kakupa namba? Ha, yukoje ulivyomuona?
Ni mrefu kiasi, alafu mweusi, alafu ana shepu fulani hivi, alafu ana pengo.
Huyo ulomuona ni kweli kabisa kafanana na mwanangu. Jinsi alivyosema ni sawa sawa kweli na mama yako.
Sasa sasa inawezekanaje? Inawezekanaje?